Hapa shambani kwetu Dugumera. Tukio ilitokea jana, ilianza kwenye saa 9. Wananchi wamerusha mshale juu ya polisi, na wakati polisi walisubiri kupata msaada kutoka kituoni, wamekuja na wamechoma trekta, vifaa zingine, wameiba vitu, wameiba vitu ya watumishi wa hapa, watu ambaye wanatafuta riziki zao kila siku wameibiwa. Na mbaya zaidi, wamepatia kila mtu hasara kubwa sana, sio mimi kama mwekezaji, sio watumishi kama watumishi, lakini serikali, kwa sababu sisi wawekezaji nchi inategemea. Na sasa hivi kuna mazao ambaye zimeshachomwa shambani, kuna mazao ambayo imechomwa hapa kwenye kiwanda yetu hapa, kuna zana za kazi zimeshachomwa. Kwa kweli tunaomba tu serikali, tunaomba namna tu umetujali mpaka leo, serikali ya Mama Samia, tunaomba kwamba uendelee kujali sisi, tunaomba msaada, na kwanza tunashukuru kuna kamati ya usalama hapa nyuma yangu wamefika hapa kusaidia sisi na tunashukuru sana. Tunaomba tu tupate haki yetu. Sisi sio wahalifu, lakini tunasumbuliwa sana na watu ambayo wametuvamia sisi hapa na hawataki kwamba tuweze kufanya kazi, hawataki watumishi waweze kufanya kazi. Na mimi naona watu kama hawa hawataki nchi yetu iende mbele.
Vijana walikuwa wanakuja na mishale wamekaa mbele, wanafukuza wafanyakazi wa mbele ambao wafanyakazi wakikimbia, wamama wanakuja nyuma na kuchoma. Kwa hiyo vijana walikuwa ni kazi ya kutawanya sisi, wamama wakija nyuma kazi yao ni kuwasha viberiti kila mahali.
Mpaka sasa hivi waliokamatwa mpaka sasa hivi wanafika 16 na wengine wanaendelea kusakwa kwa sababu tunaambiwa kwamba jana walikuja, kulikuwa na troop kubwa sana la vijana, lakini nyuma yao ilikuwa ni akina mama. Tumesikitishwa sana kusikia kwamba pia akina mama walijihusisha katika jambo hili, na inawezekana ndiyo sababu pia ya hawa akina mama kukimbia na kuacha miji yao. Kama kamati ya usalama ya wilaya tunadhani kwamba chanzo cha uhalifu huo inatokana na mgogoro ambao umekuwepo muda mrefu baina ya mwekezaji huyu Radka pamoja na hawa wananchi, lakini mgogoro huo ulishafikishwa katika serikali kuanzia serikali za mitaa lakini mpaka serikali ya mkoa, na sisi kama serikali ya wilaya tumewahi kushuhudia na kuhusika katika utatuzi wa mgogoro huo mara kwa mara, na swala hili tayari serikali tulikuwa tunaendelea nalo kwa ajili ya kulitatua. Moja kati ya hatua ambayo tulichukua ni kuwabaini wananchi ambao walikuwa hawana uwezo, ambao tuliwabaini kaya kama 29, na tulikuwa tumewaandalia maeneo mengine ya kwenda kuishi, lakini tulipowaita kwa ajili ya kwenda kuwagawia maeneo hayo alijitokeza mwananchi mmoja tu. Kwa tunadhani kwamba hawa ambao walikataa kuja pamoja na baadhi ya kazi nyingine ndio watakuwa wamefanya uhalifu huo. Lakini tunachukua nafasi hii kama kamati ya usalama, tunampa pole sana mwenzetu. Tunatoa rai kwa wananchi. Wananchi tunatoa rai kwamba waepuke vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, tufuate taratibu na sheria. Mathalan, kutokana na mgogoro ambao ulikuwepo baina ya mwekezaji na hao wananchi, tayari tulishakaa vikao mbalimbali na tuliwaelekeza kwamba eneo ni la mwekezaji na wanapaswa kuhama.